Unbeaten is over for Yanga. Azam FC wanamaliza unbeaten ya Yanga. Azam FC wanamaliza uteja kwa Yanga. Azam FC wanafuta kilio cha Yanga Afrika kwa timu nyingi zilizokuwa zinawasumbua. Azam FC wanakataa unyonge wa timu nyingi kwenye ligi dhidi ya Yanga Afrika. Siku ya Djigui Diarra kuruhusu goli, siku ya Yanga Afrika kupoteza mechi, siku ya Yanga Afrika kupoteza alama tatu muhimu. Unbelievable, crazy, horrible atmosphere at Azam Complex Chamazi.
Kabisa, imani iliwekwa ili watu wasadiki na kuamini. Azam FC wanasadiki na kuamini kwamba alama tatu walistahili kuzipata. Wameudhihirishia umma kwamba alama tatu walikuwa wanazitaka na yes, wamezipata. Mechi ambayo ilikuwa ni ya kuvutia zaidi, mechi ambayo ilikuwa ina mipango mingi ndani ya uwanja. Hakika mshindi amepatikana. Azam FC anaenda kuwa unbeaten ya Yanga baada ya muda mrefu, unbeaten ambayo Yanga alikuwa nayo zaidi ya michezo 8.
The unbelievable era. Yanga unbeaten has come to an end. Yanga unbeaten yao imekomea hapa. Hakuna nafasi ya sisi kuendelea kwenye moja kati ya mechi bora kabisa. Dar es Salaam Derby in its climax. Azam FC doze doze. Warabu wanasema intaha alhulmu hulmu harajal munafasat wadhabihi atuhal. Ndoto imekomea hapa, ndoto imefika mwisho ya Yanga Afrika kuchukua pengine taji pasina kupoteza, kutopoteza mchezo wote. Asante Gaspar Galawika, fundi mitambo, Injinia Omar Salum na Rashid Mkola walihakikisha kila kitu kinakwenda vyema. Madereva Adam Kawalika, Petro Nestori, mimi ni Nazareth Upete, mwenzangu ni Julius Leonard Mtete. Tulikuwa na Kudoja mwamba kabisa, chuma cha kwenda nacho vitani kabisa, mwanaume wa kwenda naye vitani kabisa, Jibril Sila, mwanaume wa kiume kwenye siku aliyohitaji mwanaume. Azam FC, it's over. Azam 1, Yanga 0.